Leo ni siku adhim, siku ambayo tunadhihirisha shiari ya Mwenyezi Mungu, tunamtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi na duniani kote siku hii ya leo. Ndugu zangu, bila amani hakuna kitu chochote kinaweza kikafanyika. Hata ibada kama amani hakuna, basi ibada hiyo haiendi kisawasawa. Na sisi katika mkoa wetu wa Shinyanga, kwa mkusanyiko huu tunamuomba Mwenyezi Mungu kwanza, Mwenyezi Mungu aendelee kutuletea amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Sala yetu hii tunayoiomba na ibada hii tunayoifanya, tunamuomba Mwenyezi Mungu atudumishie amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini atudumishie Mwenyezi Mungu upendo na kuthaminiana, viendelee vitu hivi. Lakini tunamuombea rais wetu mpendwa, kipenzi cha watu, ambaye aliyetangaza wazi wazi kushughulikia amani na utulivu kwa wananchi na Tanzania nzima, rais wetu mpendwa Bi Samia, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Amani na utulivu kama vitatoweka, basi watakaoulizwa ni pamoja na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho ambacho kimeshika hatamu. Kwa hiyo tunakiombea kisababishe, kiendelee kusababisha amani na utulivu viendelee. Watanzania wote wenye dini na wasiokuwa na dini tuendelee kupendana, tuendelee kuthaminiana, tuendelee kusaidiana, tuendelee kuhurumiana. Mwenyezi Mungu amjalie kila aliyekuwa na mgonjwa, Mwenyezi Mungu amponyeshe mgonjwa wake.
Amani katika nchi ni jambo muhimu sana, si jambo ambalo lina badala. Na mnukuu Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa siku moja alisema, amani haiji yenyewe, bali amani huletwa. Kutokana na kauli hii, nawapongeza sana wale wa ulinzi na usalama katika nchi hii kwa kulisimamia jambo hilo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwahifadhi na waendelee na kazi hiyo, awape afya njema, kwa sababu bila ya wao tungeingia kwenye machafuko. Lakini si wao, bali ni chini ya uongozi imara wa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni rais wetu, mama yetu, kipenzi chetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Amhifadhi yeye pamoja na wote wanaoshiriki katika jambo la ulinzi na usalama katika nchi yetu hii. Ndugu zangu, haswa vijana, na kuombeni sana tuwe makini na mitandao ya kijamii, mitandao ya kutoka nje. Mitandao hiyo husababisha vurugu na umwagaji wa damu katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo tutahadhari sana na hiyo mitandao, kwa sababu kama nchi itavurugika, nyinyi vijana mtakuwa waathirika wakubwa pamoja na watu wengine. Lakini waliosababisha wako nje ya nchi, na wao hawataathirika na vurugu zitakazotokea katika nchi yetu.
Kwa jina naitwa Ayubu Ramadhani Kaswa, mkazi wa Shinyanga. Kuhusu mitandao, kwa kweli hakika wewe uangalifu sana, kwa sababu hii mitandao kuna wengine wananufaika kwa kurusha mambo ambayo yasiokuwa na maana. Yeye anatengeneza hela, lakini wewe unaharibikiwa. Wewe ningeomba watulie, watafakari, na vijana wenyewe vile vile wajiweke katika hali nzuri.
Kwa jina naitwa Shekai, ni mudiri wa Darul Maarif iliyopo Shinyanga hapa mjini. Amani ni jambo zuri. Sisi ndio tuwe watu wa kwanza kuhubiri amani. Yanapotokea majambo alafu sisi tukawa tuna tafsiri mbaya yakaleta mhemuko. Mhemuko unapokuja basi kuileta amani inakuwa ngumu. Tumejionea katika uchaguzi uliokwisha hivi juzi, siku kadhaa tu zile watu walihangaika kwenye chakula, watu walihangaika maisha yao, biashara zao. Nafikiri tumejifunza wengi na sote tumejua Kwa nini Tanzania inapendwa? Kwa sababu ya amani.
Kwa jina naitwa Sheikh Majaliwa Ibn Masud, mkurugenzi wa dawa wilaya ya Shinyanga mjini. Sisi ukiona kuna utulivu, we unalala ndani, kuna watu wao hawalali kwa ajili ya wewe upate usingizi. Kwa hiyo ni jambo kubwa vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi hii ya Tanzania, wallahi wanafanya juhudi kubwa. Ndugu zetu hawa hawalali, wanatulinda sisi. Kwa hiyo wapongeza sana, wanafanya jambo kubwa inshallah. Habari ya mitandao hii inatupotosha sana, hasa inapotosha vijana. Wanafikia wakati wanapelekwa katika mambo ya ushenzi, na wakati vijana hawa wamesifiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema ashababu humul imadul umma, kwamba vijana ndio nguzo ya umma, fi sawadihim fadlil umma majada. Wakikaa sawa vijana, umma utapata unachokitaka cha kheri. Lakini vijana wakiwa washenzi, kwa hakika inakuwa ni matatizo makubwa sana. Vijana tunawashauri na tunawaasa wajiepushe na mhemuko wa mitandao. Kwa hakika mitandao inapotosha mahala pakubwa sana. Kwa hiyo tunaomba vijana waendelee kufuata utaratibu wa nchi yetu. Nchi yetu inasema nini, basi itakuwa ni jambo moja zuri sana ambalo wanatakiwa vijana walifate. Vijana ni watu muhimu katika umma, wanatakiwa wawe na utulivu na wasifate mihemuko ya mitandao kutoka nje.
Kwa majina naitwa ndugu Suleiman Tofiki, mkazi wa Shinyanga mjini na mfanyabiashara wa Shinyanga mjini. Sisi kama vijana, kwa maneno ya Shehe wa mkoa, nadhani amezungumzia kitu kizuri sana, kulinda amani, kwa sababu amani ndiyo tunu ya taifa yetu. Panapokosekana amani, kwanza moja, tusingesali kama tulivyosali leo sala ya Idi. Vile vile biashara hazitafanyika, vile vile kazi hazitafanyika. Kwa hiyo Shehe wa mkoa amezungumza kitu kizuri sana. Sisi kama vijana endelea tuilinde amani yetu, kwa sababu ndiyo tunu ya taifa letu. Bila amani hakuna kitu chochote kile kitakachofanyika. Misikiti hatutaenda kusali, biashara hazitafanyika, huduma zozote zile hazitafanyika. Kama mwenyekiti wa wafanyabiashara Shinyanga, navipongeza pia vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kulinda amani yetu ya taifa letu la Tanzania, kwa sababu bila amani hatuwezi kufanya vyovyote vile. Kwa hiyo tunawapongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, vipo makini, vinasimamia vizuri na vinalinda sana amani yetu ya Tanzania. Tunavishukuru sana na viendelee kutulinda na kuhimiza amani, kwa sababu amani ndiyo tunu ya nchi yetu. Bila amani hakuna kitakachofanyika.